Jambo kwenu wote wapenzi wasikilizaji, na asubuhi ya baraka yake Mwenyezi Mungu. Taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili. Na kwanza muktasari wa habari zenyewe ni hii leo tariki 25 mwezi wa 4 mwaka 2011 kote nchini DRC, ambapo mitihani wa taifa utaanza, ambapo kama kawaida Jumatatu hii ama siku ya kwanza, wanafunzi wa darasa la sita la sekondari wataanza mitihani wa utungo ama dissertation. Na mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 aliweza kubakwa hiyo siku ya sita na kijana mwenye miaka 13 huko Kasenga kwenye barabara Ubwari. Na ni hiyo siku ya Mungu ndiyo Wakristo wote ulimwenguni waliweza kusherekea sikukuu ya Pasaka, yaani ukumbusho wa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo mkombozi wa dunia. Basi hao na mengine katika taarifa ya habari. Habari kamili. Kwenye ufunzi mko naye kijana Meshake na kwenye mikrofone ni Hortense Chibalonza. Wakristo wa ulimwengu mzima wamesherekea sikukuu ya Pasaka, yaani ukumbusho wa kufa na kufuka kwake Yesu Kristo mkombozi wa dunia, hii siku ya Mungu tarehe 24 Aprili 2011. Katika tarafa ya Uvira, makanisa za Kikristu zilifanya makesha hiyo siku ya sita kuamkia siku ya Mungu, wakisali na kumsifu Mungu na Yesu Kristu mfufuka. Kanisa zimoja zimoja zimewabatiza watoto na watu wazima, inamaanisha kwa Wakristu kuzaliwa mara ya pili. Tunazidi kuwatakia Wakristu wote sikukuu njema ya Pasaka. Ni hii leo tariki 25 mwezi Aprili mwaka wa 2011 kote nchini DRC, ambapo mitihani wa taifa utaanza, ambapo kama kawaida juma hii siku ya kwanza wanafunzi wa darasa la sita la kisekondari wataanza mitihani wa utungo ama dissertation. Hapa tarafani Uvira ni hiyo jana ambapo wanafunzi wa darasa hilo la sita walikuwa wamezagaa kwenye vituo mbalimbali vya mitihani ili kwenda kuchukua namba zao. Kufanyika kwa siku tatu ambapo za kufanyia mitihani. Mtihani huo wa utungo umeandaliwa kufanyika kwa siku tatu ambapo utahitimishwa tariki 27 Aprili 2011. Wakati tuliojiana na baadhi ya wakuu wa shule za kisekondari wameonyesha kwamba wanafunzi wamepata elimu itakayowasaidia kufaulu wengi mwaka huu. Upande wa wanafunzi, wakati tulipozungumza na baadhi ya walieleza ya kwamba darasa la sita wamegundua kuwa hazichukuliwi kama darasa zingine, na tunawatakia wanafunzi wote mitihani nzuri kwa wote. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 aliweza kubakwa hiyo siku ya tatu na kijana mwenye miaka 13 huko Kasenga kwenye barabara Ubwari. Kitendo hicho cha ubakaji kiliweza kutukia hiyo siku ya sita muda wa saa 5:30, wakati mtoto huyo aliyebakwa akiwa mmoja wa mapacha alipoitwa na kijana huyo, alimuita ndani ya nyumba ya jirani na kufanya kitendo hicho. Ghafla wakati kijana anaendelea na kitendo hicho cha kumbaka mtoto huyo, mamaye alikuja kumkuta pindi alipokuwa akitokea shambani, ndipo kijana aliyehusika akakimbia mbio na hadi sasa hafahamiki alikoelekea. Unaendelea tu kufuata taarifa yetu ya habari kutoka radio na television Tuungane. Ni yapata zaidi ya watu 79,000 ndio wamekwisha kujiorozesha ku senta 50 ya teritwari ya Uvira. Matamshi hayo yalisemwa naye Mke Kitambala anayesimamia tume huru ya uchaguzi CENI tarafani Uvira katika kikao ya mazungumzo na wakuu wa makata na wa chef d'avenue hiyo siku ya tano tarehe 23 Aprili 2011 kwenye sale ya Polyvalente ya Tarafa la Uvira. Katika kikao hicho, Mama Adrienne Fataki anayetumikia kunako ofisi ya Seni ya Kivu ya Kusini alizungumzia mada namna ya kusensibilize watu kujiorozesha nafasi wanapopatikana, waache kuhangaika kwenda huku na kule. Pia aliongeza kusema watu wasihangaike kuhusu masenta, kusema kama masenta ni kidogo. Ikiwa miezi 3 iliyopangwa inamalizika, watu bado hawajamalizika, wataangalia namna gani ya kuweza kuwaridhisha watu wote ili waweze kujiorozesha. Na mtafahamu kwamba tuwajulisheni kwamba idadi ya watu tuliwapa ya 79,000 ilikuwa ni hiyo siku ya tano, kwa sasa ni zaidi, na maelezo zaidi katika taarifa zetu za jioni. Tunajielekeza huko Kasai Orientale, yaani mama mmoja wa umri wa miaka 24 aitwaye kwa jina la Vero aliuawa na mumewe kwa kupigwa sababu ya pesa 3,000 ama 3000 francs congolais. Tukio hilo lilijitokeza huko Kasai Orientale Kabinda hiyo siku ya tano usiku. Bwana huyo anaitwa Kapenda ambaye alimpa mke wake Vero pesa 3,000. Baadaye akaja kuziomba, mke alimjibu tayari amefanya matumizi ya nyumba, na hapo mume wake Kapenda alimpiga hadi alimbeba mama huyo hospitalini, na hapo hapo hospitalini mama Vero akapoteza maisha yake. Na basi tunazidi tu kuweza kuambia wababa wafanye angalisho kwa kuwapiga wamama. Mwanabunge mmoja aitwaye kwa jina la Jean-Marie mzaliwa wa Kisangani alifariki dunia hiyo siku ya ine pa Kinshasa tarehe 21 Aprili 2011. Mwanabunge Jean-Marie alifariki dunia wakati wanabunge walikuwa kwenye kikao yao ya mazungumzo ya mwisho kisha kumaliza miaka 5 ya kazi. Ni hapo hayati Jean-Marie alikuwa na neno ya kuzungumzia katika mkutano huo kuhusu pesa za malipo ili kugombea kiti ya uraisi. Hapo alipopanda kwenye jukwaa ama podium ndipo alianguka na kupoteza ufahamu na kufariki hapo hapo. Na hapo walikata mazungumzo na kujihusisha na mwenzao aliyepoteza maisha yake huko Kinshasa. Unaendelea tu kupokea taarifa yetu ya habari kutoka radio na televisheni Tuungane, ambayo kabisa ni katika jiji la Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni hiyo siku ya pili ya tariki 19 Aprili 2011 ndiyo siku Pape Benoit XVI ameeneza miaka 6 tangu ateuliwe kuwa mkuu wa makanisa ya Kikatolika ulimwenguni kote. Kwa hiyo kumeandaliwa misa kubwa huko Vatikano, pia huko Kinshasa kunako parokia ya Notre Dame du Congo, hiyo tarehe 28 Aprili 2011. Mtajua kwamba Papa Benedikto wa 16 alichaguliwa kuwa mkuu wa makanisa za Kikatolika ulimwenguni kote tariki 19 Aprili 2005. Mada mbili ilizungumziwa zaidi katika mitingi iliyofanyika jana siku ya Mungu katika uwanja wa Kabumbu Tata Rafaele huko Kinshasa na Bwana Etienne Tshisekedi, presidente wa chama UDPS. Bwana Etienne Tshisekedi amesema kwamba mwezi wa 12 ujao madaraka ya leo ndiyo madaraka ya leo itamalizika, na aliwapasha watu yapata 50,000 waliokuwa pale kama yeye atakuwa mgombea na uchaguzi tarehe 24 Aprili. Siyo tarehe bila maana, ni siku ya kuwaka wa 20 mwaka wa 21 tangu President Mobutu kutangaza mwanzo wa kidemokrasia ama wa vyama vingi nchini humu. Basi wapenzi wasikilizaji, ni mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha ya Kiswahili. Lakini ikiwa uko pamoja nasi mwanzo wa taarifa hii, tutakuletea tena muktasari wake. Mpenzi msikilizaji, ikiwa haukuwa pamoja nasi mwanzo wa taarifa hii ya habari, tukufahamisha kama Wakristo wa ulimwengu mzima wamesherekea sikukuu ya Pasaka, yaani ukumbusho wa kufa na kufuka kwake Yesu Kristo, mkombozi wa dunia, hii siku ya Mungu ya tarehe 24 Aprili 2011, ambako sikukuu hii Katika jiji la Uvira ilipita kwa usalama na makanisa mbalimbali ziliweza kubatiza watu wazima na watoto wachanga na kuweza kufanya makesha hiyo siku ya sita kwa kuweza kufurahi na kumsifu Mwenyezi Mungu na Yesu Kristu mzima. Ni hii leo tariki 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2011 kote nchini DRC ambapo mitihani wa taifa utaanza kama kawaida juma hii, kama kawaida hii siku ya kwanza wanafunzi wa darasa la sita la kisekondari wataanza mitihani wa utungo ama dissertation. Tunawatakia wanafunzi wote kazi njema. Na mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 aliweza kubakwa hiyo siku ya sita na kijana mwenye miaka 13 huko Kasenga kwenye barabara Ubwari. Na tuwafahamisheni ya kwamba tangu hiyo siku ya tano yapata zaidi ya watu 79,000 ndio wamekwisha kujiorozesha kusenta 50 ya teritwari ya Uvira. Matamshi hayo yalisemwa naye mkuu wa tume huru ya uchaguzi CENI ya tarafa la Uvira Bwana Muke Kitambala. Na ni hiyo siku ya pili ya tariki 19 April 2011 ndiyo siku Pape Benoit XVI ameeneza miaka 6 tangu ateuliwe kuwa mkuu wa makanisa ya Kikatolika ulimwenguni, na kumetayarishwa misa kubwa huko Kinshasa kunako parokia ya Notre Dame du Congo tarehe 28 April 2011. Mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha ya Kiswahili, ambako shukrani kwako msikilizaji wetu kutega sikio katika taarifa hii ya uhakika kutoka radio na televisheni Tuungane. Shukrani kwa kijana wetu Meshaki ambaye alishikilia mitambo. Shukrani kwa wenzetu wote tulichangia nao taarifa hii ya habari, Kakozi Ebengo na Mika, sikumsahau Leon Bolene ambaye anashikilia chumba cha habari. Mimi ni Hortense Chibalonza, sina budi kuwatakia mchana mwema kwa wote na mapumziko mema ya Pasaka kwa Wakristo wote, na tunabudi basi kuwatakieni usikilivu mzuri wa vipindi yetu mbalimbali. Punde taarifa habari katika lugha ya Kifaransa.